So when I lost my dad, I became now the father. And before I lost my dad, tayari my mom alikuwa mgonjwa, alianza kugonjeka. Na mi ndiye nilikuwa nikimshughulikia juu dad hakuwa na kazi. So after dad kukufa, mi sasa ndio nikabaki kama father. So naangalia my mom, tena naangalia after my family. Nilikuwa nikimpeleka hosi, baadaye kidogo yeye pia akapata ajali, my mother.
Your mom.
Yeah. Yangu sasa mwenye ananifuata pia akawa mgonjwa. Bahati tena ikawa mbaya zaidi, mi pia nikapata accident. Nilienda kazi kama kawaida, bahati mbaya sikurudi jioni hiyo, saa 12 jioni. Yes, niliweza kupata accident. Kwa electrician. So niliumia kutoka juu, nilikuwa nimepanda juu kwa nyumba, tulikuwa tuna operate juu. So bahati mbaya nilipanda ngazi nikaweza kuteleza, hata hiyo ngazi ndio ilivunjika. So nikaweza kurudi, it was like 8 meters. So nikaweza kurudi kutoka huko juu mpaka chini. So nilianguka na nilianguka na back. Kuanguka mi nikajikuta siwezi simama, mguu haiwezi fanya, though akili ilikuwa tu mzuri, sikupoteza fahamu, lakini mguu ilipotea kabisa. So kuenda Eldoret, imagine nishakwambia mi ndio nilibaki nyumbani, nilikuwa naangalia watoto na mke pia alikuwa na huyu dadangu pia Eldoret. So tukakutana huko.
What? The wife was not aware.
Na imagine So mi nikampigia, hata sisi pia tunakuja Eldoret, nimeumia na tunakuja huko. So unaweza imagine tu hiyo situation. Mother pia ni mgonjwa hapa home.